Mkombozi Halisi TV. Langu jina ni S Square RG, yani Sincerity, Sympathism ama and Respective Girl. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya safari ambayo nilikuwa nimeifanya kuelekea huko Chato. Nimekaa zaidi ya mwezi na ndio maana sijapata nafasi ya kuletea taarifa za hawa watu wa Mungu wa Kikosi Kazi cha Injili. Sasa kwa siku ya leo nimeweza kufika, najua unaweza kuwa unashangaa pia kwa nguo niliyoivaa. Mimi natamani kuwa kama wao, natamani mioyo yao, natamani moyo wa kiongozi wao, natamani pia watu wenyewe, natamani ningekuwa kama wao. Kwa hiyo haya sasa ni mazoezi ya kufanana nao kabisa. Ndio maana leo sijavaa zile uniform zangu, nimetamani pia na mimi nionekane kama wao wanavyoonekanaga. Sasa kwa siku ya leo nimekuta wapo hapa mahakamani kama unavyoona walivyotawanyika tawanyika katika mazingira mbalimbali. Wapo maeneo ya mahakamani, wengine wamekaa kule, wengine wamekaa kwenye magari, na kwa nafasi ndogo sana na kwa muda mchache sana nitaweza kuwahoji watu wawili watatu ili kujua wanaendeleaje, wamechukuliaje hali ya mambo yalivyo. Lakini mimi furaha yangu kubwa ni kwa namna ambavyo nimeweza kufika. Kama unavyoona wamekaa hivi, wamekaa wanasema wako tayari kwa ajili ya lolote. Wamekaa katika makundi mengine mengine kama hawa, wengine wamekaa hapa, wengine wametulia kule, wengine wametulia kwenye magari yao, wengine wametulia kule, wengine wameingia ndani humo kwenye jengo. Lakini katika yote ninafurahi sana kwa ajili ya mioyo ya utayari walionayo na kwa namna ambavyo wameweza kusimama na kiongozi wao. Kwa hiyo mimi napenda hayo. Nikifika hapa kwa umbali naona wapo wakina dada, kwa sababu posti zangu nyingi ama clip zangu nyingi wakina dada nafasi zao zinakuwa changamoto kuwapata, lakini kwa wakati huu nimeweza kuwafanikisha. Nadhani wataweza kuongea kwa uchache na wenyewe, kwa sababu nilitamani sana, nilitamani sana. Naona wapo hapa, wapo watumishi wa Mungu, wengine najua majina yao, wengine sijui majina yao, lakini nadhani wataweza kuongea wao kwa uchache na watasema majina yao na wako tayari kwa namna gani. Sijajua kama wataweza kuongea wote kwa kutumia muda mchache mchache. Ndugu dada yangu hapa, sijajua unaitwa nani na unatokea kambi gani la Kikosi Kazi?
Naitwa Witness Haule, natokea kambi la Kikosi Kazi Songea.
Sawa. Aha, unaitwa Witness Haule kutokea kambi la Kikosi Kazi Songea. Natamani nijue mtazamo wako juu ya haya yanayoendelea, anavyosumbuliwa kiongozi wenu. Wewe mtazamo wako, yani umejipangaje wewe kama wewe? Kwa sababu wakina mama wenyewe wanajulikana kwamba ni watu ambao wanafuataga nyuma kwa nyuma, yani yeye kuelewa kitu ambacho anakifanya inakuwaga ngumu. Sijajua wewe unaelewa au wewe kama wewe mtazamo wako ukoje na labda umejipangaje? Karibu dada kutoka Songea.
Yaani mimi ninachokifikiria kwa kuwa huyo kiongozi mimi kaweza kunisaidia sana na amenisaidia mambo mengi ambayo nilikuwa sijayaweza hapo mwanzo, lakini baada ya yeye kunipa maelekezo na leo hii nimebadilika hata kuwa hivi kama nilivyo.
Ndiyo. Sawa. Sawa. Sawa.
Ninaamini tu ya kwamba mimi nitasimama kupambana pamoja na yeye.
Sawa.
Wengine waga wanakaa nyuma nyuma wanasema acha atangulie, acha atangulie, ila mimi kwa ufahamu wangu na uelewa wangu ambavyo nimeweza kuelewa, nasema kusumbuliwa nasumbuliwa, yani kitu ambacho sio sahihi kabisa, ila mimi nitasimama pamoja naye, nitapambana sana, nitapambana pamoja na yeye kwa kuwa nimeona msaada mkubwa sana juu ya maisha yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Sawa. Sawa. Nashukuru sana. Ndiyo.
Amen. Pengine aweze kuzungumza mwingine.
Nashukuru sana kwa kuachia hata ndugu zako nafasi. Niamini kwa dada yangu hapa, huyu nimekuwa nikimwona kwenye mtandao, sio mgeni sana, sio mgeni sana kumuona. Basi na yeye aweze kuzungumza amejipangaje, kwa sababu sasa ni mara nyingi nakuta hapa mahakamani, sema nilikuwa nimesafiri kuwa huko Chato, ndio maana sijaweza kuchukua taarifa zao za hapa mahakamani. Basi yeye kama yeye aweze kusema amejipangaje. Karibu dada mkubwa.
Naam, nimejipangaje katika lipi labda?
Katika haya ambayo yanaendelea, anavyosumbuliwa baba yenu, wiki hii mko mahakamani, wiki ijayo mko mahakamani, mara mko Central, mko wapi? Nimekuwa nikisikiza taarifa hizo. Sasa wasikilizaji wangu na wafuatiliaji wangu wametamani sana, na mimi nishawaahidi kwamba nitakuwa naletea taarifa zenu.
Mi niseme tu kwamba kusumbuliwa kwa mtu wa Mungu, yani ukikuta usumbuliwi na kama unamcha Mungu basi inabidi ujiulize vizuri kabisa, kwa sababu watu wa kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo Wote ambao walikuwa wako kwenye mstari walikuwa wanasumbuliwa.
Sawa sawa. Ndiyo. Sawa.
Ukiangalia akina Elia, ukiangalia sijui akina Daudi, akina Musa, kwa sababu siku zote mtu wa haki, watu wa haki ni wachache na waovu ni wengi, na muovu hataki umwambie kuwa wewe ni mwovu.
Sawa.
Mara zote hata mlevi akilewa, wewe nenda kamwambia kwamba wewe umelewa, atakwambia mimi sijalewa, babako ndo amelewa.
Sawa. Anakupiga.
Yaani unakuta majibu anayokujibu hataki kuonekana kwamba yeye ni mlevi.
Ni kweli.
Sasa mtu wa haki mara zote, hiyo ni kawaida kusumbuliwa, kwa sababu waovu wanakuwa ni wengi na waovu ni wengi ambao wanakuwa na mamlaka kubwa.
Sawa.
Kwa hiyo sasa kusumbuliwa kwa mtu mwenye haki, hiyo ni kawaida. Yesu mwenyewe aliuawa na nani? Nani aliyemuua Yesu?
Na
Sababu ni nini? Unakuta sababu za kuuawa kwa Yesu na kwanza kupelekwa mabarazani, wanavyosema mabarazani ndio mahakamani kwenyewe.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kwenda kusumbuliwa, sio mara kapelekwa, sio mabarazani, kwa baraza ya wazee.
Sawa.
Basi na sisi tunavyoona, mimi ninavyoona kiongozi wangu anasumbuliwa, anasema basi huyu ndo ana wokovu wa Yesu huyu.
Sawa, sawa.
Hawa wengine hawa ambao wametulia, ambao wanasema kwamba tuko tayari kupigwa kwa ajili ya Injili, tuko tayari kuuawa, kuuawa wamefanya nini?
Lakini
Lakini wanauawa wale watu ambao wanakosoa waovu, wanakosoa mabaya, ndipo wale wabaya, kwa sababu unakumbuka Yesu mpaka anamwambia Herode, anasema akamwambieni yule mbweha.
Sawa. Sawa.
Sasa hiyo Herode akaiwekeza, mimi ameniita mbweha, kwa sababu unapewa jina sawa na kazi zako.
Sawa.
Akina Yohana mpaka wanaenda kuwekwa magerezani, wanakatwa vichwa. Yote hiyo ni kwa sababu ya kukosoa.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naona wako sahihi tu, lakini nimalize tu kwa kusema kwamba huyu hata awekwe gerezani, akiwekwa gerezani au wawe, haitakuwa ndo mwisho wa maneno yake kusikika, kwa sababu tayari kuna watu tumeshasikia, na sio tumesikia tu, tumethibitisha yale maneno kwa maisha, tumeona kabisa kwamba hiki anachokiongea ni sahihi, tumeona matokeo ya yale maneno yake.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Okay. Sawa. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba hata iweje, haitawezekana kusema kwamba maneno yake yafe kabisa kabisa, yafe moja kwa moja.
Sawa.
Haitawezekana. Yeye akiwekwa jela, basi kuna watu ambao wako nje, tutakuwa nje, tutaongea.
Ni kweli. Sawa.
Tukiwekwa sisi magerezani, kwa sababu unajua dhiki anazopitia, kuna wengine tunatamani basi na sisi tuzionje, mbona ndo kama kaokovu ka Yesu haka.
Sawa, sawa.
Kwa mimi nimalize kwa kusema kwamba hawatamaliza kwa kumhangaisha sijui huku na huku huku na huku, ila ndo anatufanya sisi tuamini kama huu ndo ulokole wenyewe.
Ndiyo. Sawa sawa. Basi nadhani kama nilivyokuwa nimesema mwanzo kwamba natamani kuwa kama wao, ndio maana unaweza kuona hata gauni aliyovaa dada huyu ndio ile na mimi nimevaa leo, sijavaa ile uniform yangu, na nimefurahi sana.
Sio kama hivi.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana kukutana na watu hawa, nimefurahi sana. Muda hautoshi, lakini nimefurahi sana.
Ila bado mimi naomba na mimi niongee kidogo.
Ehe, sasa yupo dadangu mwingine hapa na yeye amevaa kama hili ambalo nimelivaa leo, na yeye pia analo neno la kusema, anajipangaje au mambo yote yanayoendelea juu ya kiongozi wao, yeye kama yeye ameyachukuliaje na amejipangaje kama hivi wapo mahakamani, yeye kama yeye mtazamo wake amejipangaje kwa lolote ambalo linaweza likatokea. Karibu dada.
Nashukuru sana kwa nafasi hii, lakini kwa habari ya kujipanga, niseme mimi nimejipanga vizuri kwamba natamani nitakalompata babangu na mimi nipate, lakini kama sivyo, kama watataka tu kwanza wakumbuke kwamba mimi hapa bila baba, bila kiongozi wangu huyu kunifundisha nifundisha na kuendelea naye ninavyoendelea naye, ukweli mimi Tanzania sioni la kubaki kuendelea kukaa.
Sawa. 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 Ndiyo. Sawa. Sawa.
Huwa natamani basi bora niende nchi nyingine. Ni kweli, na kuna wakati kiongozi wetu wanasema kwamba najua ni kweli nikiondoka yamkini mtatawanyika. Mimi nasema sitabaki Tanzania, siwezi kubaki Tanzania kwa sababu ya mambo yanayoendelea, mabaya yanayoendelea, dhuluma zinazoendelea, siwezi kubaki Tanzania.
Sawa. Ndiyo. Sawa.
Nitatafuta niende nchi nyingine, walau huko nikatafute kumwabudu Mungu, kwa sababu Tanzania hapana.
Sawa.
Yaani hapa mimi naishi kwa sababu kuna mtu ambaye anasema jaribu kufanya na hili na hili ili uishi vizuri. Kwa hiyo kwa habari ya kujipanga, mimi nimejipanga vizuri na nimejipanga sawa sawa kwamba natamani nipate mateso pamoja na babangu, na kama sivyo basi 100% tangu ameanza kuja mahakamani na mimi nipo, sijawahi kosa, kwa sababu natamani, yani katika historia inapoandikwa kwamba kuna mtu alimtesa, basi na mimi niwe mumo ndani.
Sawa. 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 Ndiyo. Sawa.
Ndio.
Sawa, nashukuru dada. Sijui kama na wewe utaweza kuongea kwa uchache, kama unao la kuzungumza kwa uchache kwa ajili ya muda wetu. Karibu.
Nashukuru sana kwa nafasi ambayo umenipa.
Sawa.
Mimi nimejipanga tu kuendelea.
Sirudi nyuma leo wala kesho, kwa sababu kuna faida nimeziona kwenye huu wokovu.
Sawa. Sawa.
Wokovu tuliokuwa tumeusikia zamani, tuliambiwa walipigwa, walikatwa na misumeno, na hata tunavyookoka tuliambiwa hivyo, unavyookoka uwe umejiandaa kwamba kuna hatari.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Kuokoka ni kukaribiana sana na hatari za waovu, kwa sababu muovu kumwambia umekosea hataki hata kidogo, hata umkute anafanya hilo tukio hataki umwambie amekosea, anataka umwambie kwamba yuko sawa na ataenda mbinguni.
Ndiyo. Hataki. Sawa. Ndiyo.
Kwa hicho kitendo ambacho baba anakifanya kusema makosa ya watu kwa namna yoyote, hata sisi hatutaacha kusema makosa ya watu, na kama tutasema, yani haya ndo maisha yetu, hatuwezi kukwepa, haya ndo maisha yetu.
Ni kweli. Sawa.
Na kama tunataka kwenda kwa huyo Mungu huyo ambaye watu wanamuongea hapa, hatutakwepa kupita. Kwa hiyo tumejipanga sana na tuko tayari kupita popote.
Ni kweli. Sawa.
Kikubwa tu tufanye tunavyotakiwa kufanya.
Sawa.
Amen.
Nashukuru dada. Basi niweze kumalizia na kikundi kidogo hapa, naona wakina kaka nao wamekaa wanajaribu kuhojiana na kujengana kwa mawili matatu. Basi nisiongee sana kwa sababu nimetamani wao zaidi ndio waweze kuongea na mimi niweze kupata mambo kadha wa kadha kutoka kwao na kukuletea wewe msikilizaji wangu ili uweze kujifunza kutoka kwao. Bila kupoteza muda, naona walivyokaa hapa, nadhani nianze na mtu wa Mungu hapa ambaye pia nimekuwa nikimwona kwenye mtandao, na amekuwa akinibariki sana. Basi yeye moja kwa moja aweze kuanza kuzungumza kwamba anajisikiaje kwa hali anayopitia baba yake, na yeye kama yeye basi pamoja na yote yanayoendelea juu ya baba yake, basi amejipangaje. Karibu ndugu yangu, nikushikie tu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Amen, amen, amen.
Sisi tunamshukuru Mungu sana na tunambariki Mungu sana kwa ajili ya jinsi tunavyoendelea, lakini hata hii changamoto iliyompata baba yetu hapa, hii kesi ya kuja mahakamani, mimi nasema kwamba kutokana na elimu ambazo tumezipata, si tunaona sio jambo geni, sio jambo geni kwa sababu ukisoma Biblia vizuri unakuta wapo waliowekwa magerezani na kuna maandiko yanasema kwamba watawapeleka katika mabaraza yao.
Sawa. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Lakini mimi ninachomshukuru Mungu kwa sababu ya ujasiri wa baba yetu, sababu baba yetu asingekuwa jasiri, wengine tusingeonekana hapa.
Ndiyo.
Kwa hiki anachokipitia na haya yanayomkuta, amekuwa yeye ndio sehemu ya faraja kuliko sisi wengine tungevunjika mioyo, lakini kutokana na ujasiri alionao, yani pamoja na kwamba anapitia haya magumu, lakini mimi natamani sana, natamani sana niwe na moyo kama wa kwake.
Ndiyo. Ehe. Sawa.
Lakini mimi niseme tu kwamba hiki kinachofanywa na mamlaka na serikali sio jambo zuri sana.
Ndiyo. Sawa.
Sasa ukiangalia Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ni mtu ambaye anafanya kazi sio na mshahara wowote, anawasaidia vibaka, anawasaidia walevi waliokuwa malaya wenye tabia mbaya ambao yani tabia hizo zilishindikana kwingine kokote, lakini ukiangalia ametusaidia tena hatujampa chochote.
Ndiyo. Sana. Ni kweli.
Sasa hicho kitendo mimi nashangaa serikali ilitakiwa imsapoti na impongeze kwa kazi njema anayoifanya, lakini nashangaa hiyo serikali ndio imekuwa kinyume na yeye.
Ni kweli.
Ni jambo ambalo mimi linanisikitisha sana na linaniumiza sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kutokana na hili ambalo anapitia baba yetu, nisikudanganye, wengi basi tutauawa. Kama kweli serikali imepanga kuwaondoa wenye haki, haiwataki wenye haki, mimi niseme tu kwamba niko tayari kwa lolote litakalompata baba yangu, mimi najua hata mimi litanipata tu, kwa sababu kwa jinsi alivyonisaidia mamlaka, ndugu wa kuzaliwa kwa damu hawakuweza kunisaidia hivi, lakini amenisaidia kwa maneno aliyoongea, akabadilisha ufahamu, akabadilisha maisha yangu, nikawa mtu mwema.
Ndiyo. Sawa. Sawa. Sawa, sawa.
Ukiangalia katika jamii unaanza kupongezwa pongezi za hapa na pale ambazo sisi wengine hatukuwa na sifa za kupongezwa hivyo, lakini ukiangalia nyuma unaona kuna mtu aliyetaabika kwa mali kwa muda ili kutusaidia.
Ndiyo.
Sasa unavyoona anapitia magumu kwanza kuletwa mahakamani kwa sababu ya hili analolifanya, hiyo inaingiza hasira na hisia kali ndani kwamba mimi basi niko tayari na mimi kufa, kwa sababu yale niliyokuwa nayapitia kule kabla ya kukutana na mtu huyu Yale yalikuwa amezamiria kuniua.
Sawa. Sawa.
Sasa unapotaka kumuondoa mtu huyu ambaye anafanya mambo yanayotuokoa na kututoa kwenye tabia mbaya zile, manake lengo lake wewe unataka tufe. Sasa kuliko kufa kwenye dhambi, bora tufe kwenye haki, tukisimama na haki.
Kwa hiyo huo ndio mtazamo wako
Na mimi mtazamo wangu, niko tayari kufa, niko tayari kwa lolote litakalompata baba yangu, na mimi niko tayari linipate.
Sawa.
Amina.
Basi mimi nimefurahi sana kupata mtazamo wa kila mmoja, naamini sawa na nafasi zitakavyozidi kupatikana, nitazidi kuchukua taarifa kadha wa kadha, kwa sababu watu hawa wananibariki sana, nawapenda sana. Na mimi kama nilivyoipa jina hii TV yangu kwamba ni Ukombozi Halisi TV, lengo lake ni kuchukua matukio kama haya, kujaribu kuwaelekeza watu kwamba ukombozi unawezekana, mageuzi yote kwa uletwa na mtu mmoja. Ndio maana tukiangalia hata zile uniform zangu nimeandika mgongoni kabisa kwamba nguvu ya binti na mageuzi huletwa na mtu mmoja. Kwa hiyo kwa kuwa naamini hivyo na nimeona watu ambao wanaweza kuwa na maelekezo mengi ya kuwasaidia watu, basi nitakuwa karibu sana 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 na watu hawa ili kuchukua taarifa zao. Langu jina ni S Square RG, yani Sincerity, Scientism and Respected Girl. Nikutakia wakati mwema ndugu mtazamaji, mpaka wakati mwingine. Karibu.